Nimeona watu ya magazeti wakiandika jana, oh, mlima iko na shida, oh, deputy president, oh, sijui wanaweza pigana na Kuria. Sasa Kuria si ni waziri yangu? I'm deputy president, this is our worker. Sasa mwenye kuandika mtu mnaweza kosana na mfanyikazi yako? Isipokuwa watu wataki kuongea ukweli. Ukilinganisha bei ya mafuta ya Kenya na nchi zetu zote jirani na zile ziko ng'ambo, yetu ndio iko chini zaidi. Hii mafuta si William Ruto ameongeza, ni Waarabu wameongeza. And I want to say, huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi, afutwe kazi aende wapi? For what reason?
As we speak, our country is divided in the middle. Mheshimiwa Governor Badilisha, we are not in Bomas at it to be managed. You can't manage Kalonzo. We are not here to be managed. Ati waongee tu ndio sasa mkamue maziwa, whatever it is. I want you to know this is very serious business.
Nimefurahi sana kumwona the former Vice President of the Republic of Kenya, Kalonzo Musyoka. Mimi nakuomba kwa heshima, watu wa Nyeri walikupenda, wakakutunza na wakakupea nafasi uongoza hii nchi. The only way you can reciprocate that is to ensure that you respect and accord maximum respect to the leadership of His Excellency William Ruto and his deputy ambayo ni kijana ama ni mtoto wa hapa Nyeri.